Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 wa Muhina. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo siku ya leo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wa muungano wa Azimio la Umoja wameweza kuhudhuria kongamano la wawekezaji wa biashara kutoka mataifa mbalimbali, kongamano ambalo limefanyika kule maeneo ya Homa Bay. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga na viongozi kadhaa wa muungano wa Azimio la Umoja akiwemo yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wameweza kuhudhuria kongamano la uwekezaji wa biashara, kongamano ambalo limefanyika kule maeneo ya Homa Bay. Na akizungumza kwenye hotuba yake, Raila Amolo Odinga amesema kwamba yeye bado yuko nchini Kenya na bado ataendelea kutetea maslahi ya Wakenya, akisema kwamba licha ya kwamba atakuwa anawania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika AU, Raila amesema kwamba yeye bado atakuwa anapatikana wakati ambapo Wakenya watakuwa na muhitaji. Aidha, Raila ambaye anaonekana kuacha siasa za hapa nchini Kenya amesema kwamba bado ataendelea kufanya kazi na viongozi wa hapa nchini Kenya, ambapo ameweka wazi kwamba yeye atakuwa available ama atakuwa anapatikana wakati wote ambapo Wakenya watakuwa wanamhitaji. Ikumbuke kwamba taarifa zimekuwa zikienea kwamba Raila Amolo Odinga sasa ametangaza rasmi kuweza kujiondoa kwenye siasa za hapa nchini Kenya, wakati ambapo ametangaza nia yake ya kuweza kuwania uwenyekiti wa muungano ama tume ya Muungano wa Afrika AU, na ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa upande wa upinzani utakuwa na mzigo mkubwa wa kuweza kuishtumu serikali ya Rais William Ruto wakati ambapo inatekeleza majukumu yake. Lakini Raila amesema kwamba atakuwa anapatikana licha ya kwamba atakuwa anapata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika AU.